Karibu, naitwa Johannes John na leo tunaenda kuzungumzia swala linalohusu sababu kuu 8 ambazo zitafanya kila mwanamke atake kufanya mapenzi na wewe. Yaani au anakuhitaji kwa lazima ufanye naye mapenzi. Na sababu hizi ni sababu ambazo nyingine zitakuwa zinakuhusu wewe mwanaume, zinatoka kwako, lakini nyingine zinatoka kwa mwanamke mwenyewe. Basi twende moja kwa moja kuziangalia na kuzielezea vizuri ili tujue namna aidha ya kuzitengeneza ziwe sehemu ya maisha yetu ili kuwavutia wanawake na wanaume wengi kwenye maisha yetu, na hii itasaidia kuboresha namna ya kuweza kutengeneza mvuto wako kama mwanaume. Sasa sababu hizo ni zipi? Sababu ya kwanza kabisa ambayo itafanya wanawake wengi wavutiwe na wewe na watake kwa lazima kufanya mapenzi na wewe ni unakuta wewe unajali. Mwanaume ambaye anakea sana wanawake, anawapa huduma, yani yeye hataki kumwona mwanamke anateseka. Yuko tayari kujitoa kwa ajili ya mwanamke fulani afurahi, mwanamke fulani. Ukishakuwa ni mtu ambaye anakea, anapopitia maumivu unampa pole, unamfanyia vitu fulani ambavyo vinamuondoa kwenye ile janga, vinamuondoa kwenye ule msongo wa mawazo. Yaani unampa furaha fulani ya kuonesha kwamba unajali zile hisia zake, unajali maumbile, unajali uhitaji wake wa kila siku. Basi jua hapo wewe utakubalika na kila mwanamke na kila mwanamke atahitaji mshiriki tendo la ndoa. Kitu cha pili ambacho huwa kinachangia sana, au sababu ya pili ambayo itafanya wewe mwanaume utakiwe kwa lazima na mwanamke yeyote awe tayari kufanya mapenzi na wewe, unashangaa unafanya mwanamke kujiona mrembo. Unapokuwa ni mwanaume mwenye sifa ya kuwafanya wanawake wajione warembo kwa kuwasifia na kuwaonesha kwamba wana uzuri ambao ni wa pekee, basi hii itakupa privilege ya kuwa ni mwanaume ambaye unafuatwa sana na wanawake na unapendwa sana kimapenzi. Lakini jambo la tatu ambalo litakuonesha kwamba hii ni kweli ni mwanaume ambaye anapendwa sana kimapenzi, unashangaa una muonekano mzuri. Una muonekano mzuri kivipi? Kwamba unakuta uko fit, ni mwana mazoezi na una kifua ambacho umekitengeneza vizuri, kwamba mwanamke anahisi nikilalia kifua hichi au nikiwa na mwanaume fulani hivi, basi nitakuwa confident, nitajiamini na nitapata sifa kwa watu. Kwa hiyo hii itafanya wanawake wengi wavutiwe kwako na watake kushiriki na wewe tendo la ndoa. Lakini jambo la nne ambalo huwa linasababisha hasa wanawake wengi kutaka kufanya mapenzi na wewe, unashangaa anataka akufurahishe. Inawezekana kuna mambo ulimfanyia kwenye maisha, au inawezekana kuna msaada fulani ulimpa, basi anakupa kama zawadi ya kufurahisha kwamba ngoja basi na yeye asijione mnyonge, nimsifie kwamba alinisaidia jambo fulani. Kwa hiyo ili atake kukufurahisha, basi unashangaa hana namna, anakupa seksi. Na hichi kitu huwa kinatokea sana hapa duniani. Lakini jambo la tano ambalo huwa linachangia wanawake wengi watake kukupa tendo la ndoa, unashangaa anapogundua anakupenda. Mwanamke huwa hawezi akaficha hisia, hususan akishazigundua na akawa na uthibitisho kwamba yes, huyu nimemkubali na nimempenda. Yeye mwanamke akishakupenda na kuwa tayari kukufanyia jambo lolote unalohitaji kwenye maisha, basi anaona zawadi ya pekee ambayo itaonyesha upendo ni sex au ni tendo la ndoa. Lakini ningependa niwaonye wanawake wengi ambao wana kasumba hii ya kuhisi kwamba zawadi pekee ya kumpa mwanaume ni tendo, wanakosea sana. Mwanaume anachokiangalia sana kwa mwanamke ambaye anampenda hata sio sex. Sex sawa ni kigezo, lakini sio sana, kwa sababu wanaume sana sana wanachopenda ni ule uwazi kutoka kwa mwanamke, alafu pia wanataka ile validation, ile kumhakikishia usalama kwamba yes, wewe ni wangu na mimi nakuthamini, hicho tu. Lakini sex wanahisi unao uwezo wa kunipa mimi, umpe mwingine, umpe mwingine. Lakini unapomuonesha ule uhitaji wa lazima na kuwa mwaminifu na mkweli, wanaume huwa wanapenda sana. Kwa hiyo mwanamke, kama unatoa tendo kama kigezo cha kumsifia na kumfurahisha mwanaume, bora uache mara moja, kwa sababu utajidhalilisha, utajipunguzia ile thamani na mwisho wa mwisho utaachwa njia panda. Lakini jambo lingine ambalo huwa linasababisha mwanamke alazimike kukupa tendo la ndoa, unashangaa anahisi itapendeza. Inawezekana wewe ni mwanaume ambaye una ucheshi sana na wanawake. Inawezekana unapenda kutaniana jokes, jokes, utani, maskara mengi na mwanamke. Sasa inapotokea either mwanaume ulimfanyia kituko fulani mwanamke, either ulimbusu, ulimhaga, au ulimfanyia jambo fulani la kupendeza, basi anajenga ile picha akilini, anasema nikimpata huyu tukiingia kwenye tendo, basi inawezekana itakuwa ni furaha zaidi ya ile ambayo nilionyeshwa mwanzoni. Basi mwanamke anakuwa radhi akupatie tendo. Lakini jambo la saba ambalo huwa linachangia wanawake wengi watake kukupatia tendo la ndoa ni unashangaa anataka yeye apunguze hamu yake. Inawezekana amepata tamaa na hamu ya kimwili, msisimko wa kimwili unamsumbua. Inawezekana amekaa muda mrefu, au kuna vitu ameangalia kama ni picha fulani, au kuna namna fulani amepata msisimko, mazingira fulani yametengenezwa, basi akapata msisimko. Sasa ili aweze kupunguza zile homoni zinazomsumbua, zinazomsukuma, zinazomletea mihemko, basi anaamua azitoe kwa kumchagua mwanaume fulani. Basi huyu bora ndo ashiriki kwenye hilo jambo. Ndio maana unashangaa mwanamke fulani anakukubali, anakubali kwamba mfanye tendo la ndoa. Lakini jambo la nane na la mwisho kabisa ambalo kinakuwaga ni kigezo cha kwa nini mwanamke aje kwako akupatie tendo la ndoa, unashangaa unajua kuhug, kukiss, yani zile mbwembwe na utundutundu kwenye maisha ule wa kuweza kumfanya mwanamke awe interested na wewe muda wote, unaujua, umeumaster na wewe ni mtaalamu juu ya hiyo. Ukishakuwa hivyo, yani nakwambia mwanamke yeyote hapa duniani atakuwa anatamani kuwa karibu na wewe, atakuwa anatamani mshirikiane. Unaweza ushangae mwanaume mmoja mtaani, lakini kila mwanamke anamshobokea, kila mwanamke anamshobokea. Jua sasa yule ana utundutundu fulani na masiara siara fulani na namna fulani, huwa akikutana na mwanamke kuna mazingira anayatengeneza, either anamhaga, anamkisi, confident, anajiamini. Hichi kitafanya wanawake wengi watake kufanya mapenzi nao. Na inapotokea hivi, mwanamume fulani huyu atajiona, oh, mimi nina nyota ya kupendwa bana, mimi napendwa kama nini. Lakini ningependa nikuonye kidogo, nikwambie hivi, kuwa makini. Kumbuka, kuruhusu na kuwa hivyo sio sifa nzuri sana. Japo ni sifa nzuri kwamba unawavutia wanawake, lakini sio sifa nzuri sana kwa sababu inawezekana uwe ni mlango wa kupata maradhi ambayo sio ya maradhi ambayo yasingekuwa ya lazima kama usingekuwa inakutokea hiyo. Au inawezekana muda mwingine kuibiwa nyota, ukute wewe kila kitu unachokifanya hakitofanikiwa kwa sababu mwanamke mwingine atakuja huko kwa nia mbaya tu ambayo inalenga kukuharibia maisha. Lakini mwingine pia utashangaa ni rahisi sana kuchumwa fedha. Yaani wewe kila fedha unayoipata inaishia kwa wanawake. Kwa hiyo hiyo pia sio sifa nzuri, kwani inaweza ipunguze thamani yako hapa duniani. Naitwa Johannes John. Kama huja subscribe basi na kuomba subscribe, like, share na comment, na hii itakusaidia sana ili uzidi kufanikiwa, kufika mbali na kuwa mtu mkuu hapa duniani kwa njia rahisi. Asante sana.